Anaitwa Yasinta. Mudi na Ibra walipotoka walikwenda kusimama barabarani na mabegi yao wasijue wapi pa kwenda, kwani hawakuwa na ndugu mwingine yoyote wala hawakuwa na hata nauli ya kuwapeleka popote, achia mbali nauli ya kuwasafirisha kurudi mkoani. Walikuwa wamechanganyikiwa wasijue cha kufanya. Sasa tutaendelea na sehemu ya sita. Yaani mpaka sasa sijaamini kinachotokea. Najiona kama niko ndotoni vile. Alianzisha mazungumzo Mudi na Ibra akadakia na kusema.
Mimi ndo sitaki kuamini kama yule ni Yasinta tunayemfahamu. Mbia zaidi, Chidi anamsikiliza bila kutaka kusikiliza. Sisi tuna hoja gani?
Alimalizia Ibra, lakini ghafla wakamwona Chidi akiwasogelea, na alipowafikia akasema, bora nimewakuta bado mko hapo, maana nahitaji kuongea na ninyi. Alisema Chidi na wote wakamtazama kwa chuki, kisha Mudi akadakia na kusema, umesahau nini?
Au ndo umekuja kutupeleka polisi kwa kumbaka mkeo? Yaani sikuwahi kujua kama una akili fupi hivyo bara.
Aliongea Mudi na Ibra akadakia na kusema kwa hasira, unataka kuongea nini na sisi wakati umeona mkeo ana thamani kuliko sisi ndugu zako? Hata kutusikiliza ukaona utapoteza muda. Chidi alitafakari kwa muda kisha akawaambia kwa utulivu, nisikilizeni. Kuna kitu nilikiona wakati naingia chumbani, na kitu hicho ndio kimenifanya niwafuate ili kutaka kujua hasa ni nini kilitokea. Naomba mniambie ukweli wenu na msinifiche kitu. Aliongea Chidi na Ibra na Mudi wakatazamana. Ndipo Mudi akafunguka na kusema, ni kitu gani umekiona kimekufanya utufuate sisi wabakaji? Sikilizeni, nilipoingia chumbani muda ule na kufunga mlango, niliufungua tena ghafla kutaka kuangalia kama Yasinta alikuwa ananifuata au la. Hivyo baada tu ya kufungua mlango na kumwangalia, nikashangaa kumwona Yasinta anagongesha mikono na mdogo wake Kishangengi. Swala hilo lilinifikirisha sana, nikahisi kuna jambo. Ndio maana nimekuja mniambie kulikoni. Alimalizia Chidi na Ibra na Mudi wakatazamana tena. Ibra akaamua kufunguka na kusema, sasa sikiliza bro. Kwanza unakumbuka siku ya kwanza tulipofika kwako kutokea kijijini, ukatukuta tumekaa nje na mabegi yetu? Ndiyo nakumbuka, alijibu Chidi, na Ibra akaendelea na kusema, pale tulikuwa tuna muda mrefu toka tumefika na tuligonga mlango tukafunguliwa, lakini shemeji alitufukuza kwamba hataki kutuona pale. Akasema hataki mpishano pishano wa watu wengi katika nyumba yake. Mbaya zaidi akatuambia wewe haukai pale. Unakumbuka tulikuuliza kama pale ni kwako? Alimalizia kwa swali Ibra na Mudi naye akadakia na kusema, lakini ajabu ni pale uliporudi wewe. Akajifanya naye ndo ametuona na kutukaribisha kwa furaha ya kinafiki. Alimalizia Mudi na Chidi macho yakamtoka kwa mshangao na kusema, kweli? Na bila kujibu swali Mudi akaendelea na kusema, sio hivyo tu, siku ya pili yake ulikuja ukatukuta tena tumekaa nje na mabegi yetu. Alafu shemeji akakudanganya kuwa tulitaka kuondoka kurudi kijijini kwetu. Pale alikuwa anakuektia tena. Chidi akamkodolea macho pia kama mtu hakumuelewa na kuuliza, alikuwa ananiektia kivipi? Ibra akadakia na kusema, pale tulikuwa tumefukuzwa tena kwa kumwagiwa maji machafu kabisa. Kisa tulikataa kuosha vyombo. Kwa hiyo tuondoke, kwani pale hatukuja kula na kunya tu. Alimalizia Ibra na Chidi akabaki mdomo wazi kwa mshangao. Hivi mna uhakika na mnachoniambia au? Ibra akamtazama Chidi kwa muda kisha akasema, tunakudanganya kwa vile sisi ni waongo na mkeo ndo mkweli. Wewe ulikuta nguo zetu zimeroa maji na ulituuliza kabisa, lakini hatukukujibu. Ulidhani nguo zetu ziliroa kwa jasho la purukushani za kumbaka Yasinta wako au? Aliongea Ibra kwa hasira na Chidi akadakia na kusema, hapana, sio hivyo. Yaani siamini kama kweli Yasinta anaweza kuwafanyia nyie hivyo. Lakini mbona nilivyorudi alikuwa yeye ndo anawabembeleza msiondoke? Aliongea Chidi na kupachika swali. Ni dhahiri alikuwa amechanganyikiwa na alichokuwa nakisikia. Mudi alimtazama kisha akamwambia, na huo ndo unafiki wake. Sasa baada ya kuona hatuondoki, akaona abuni hili kubwa la leo ili ututimue wewe mwenyewe, na amefanikiwa kweli. Hivi kweli kwa mtazamo wako bro, sisi tunaweza kuwa na tabia ya ubakaji kweli? Tena kumbaka mke wa kaka yetu? Kweli hiyo inakuingia akilini Chidi? Na wewe unakubali na kuamua kututimua sisi bila hata kujua ukweli ulivyo? Haina noma, tunaondoka. Hata kama kutembea kwa mguu mpaka mkoani freshi tu, tutaondoka. Alimalizia Mudi na Ibra akadakia na kusema, na mbaya zaidi hauko peke yako. Nyumba ile mnaishi wanaume wawili kama ulikuwa hujui. Wewe ni wa usiku na mwenzio ni wa mchana. Hatukupenda kukwambia kwa vile tuliogopa kuvunja ndoa yako, maana unaonekana kumwamini sana mkeo kuliko ndugu zako. Chidi macho alimtoka tena kwa kile alichokisikia. Unamaanisha Yasinta na mwanaume mwingine anakuja pale nyumbani wakati mimi sipo? Alihoji kwa hamaki Chidi na Ibra akadakia na kusema, naona umenielewa vizuri. Kama tutakuwa tumevunja ndoa yako utatusamehe, maana sisi ni wazururaji kwa sasa. Ngoja tuanze kuzurura maana hatuna kwetu. Alimalizia Ibra na Chidi akakaa kimya kwa muda akitafakari. Kisha ghafla akakurupuka na kusema, naomba mnisubirie hapa hapa msiondoke. Nakuja muda sio mrefu. Aliondoka kurudi nyumbani kwake akiwaacha Mudi na Ibra wakimtazama tu bila kuongea neno. Yasinta na mdogo wake Anita walikuwa nje ya nyumba wakiongea kwa furaha baada ya ushindi wao wa kuwaondoa kina Mudi pale.
Walionekana ni wenye furaha mno, kwani walikuwa wamefanikisha walichokitaka. Wakiwa bado katika hali ya kushangilia ushindi, mara Chidi alitokea na kuwasogelea pale walipokuwa. Akawatazama kwa hasira kisha akasema, Yasinta na wewe Anita, sasa na nyie kusanyeni virago vyenu muondoke kwenu pia. Sitaki kuwaona hapa kabisa. Aliongea Chidi na wote macho yakawatoka wasiamini walichokisikia. Kwa mshangao Yasinta akahoji, mume wangu, kuna nini tena? Mbona sikuelewi?
Wewe umenidanganya, ukadhani ukweli hautajulikana. Sasa nasema na nyie sitaki kuwaona hapa.
Aliongea Chidi kwa hasira, jambo lililozidi kumchanganya Yasinta. Alishajua vita ameishinda, lakini kibao kimeanza kumgeukia.
Kwani umeambiwa nini mume wangu? Mbona sielewi? Niambie umeambiwa nini?
Aliongea Yasinta na Chidi akadakia kwa kusema,
Niambiwe na nani wakati waliokubaka nimewatimua? Ukafikiri ni siri, si ndio? So sitaki kuwaona hapa. Ondokeni hapa.
Yasinta alizidi kuchanganyikiwa. Unanichanganya mume wangu. Na kuchanganya nini? Wewe ulinidanganya Mudi alitaka kukubaka wakati alikubaka kweli? Na mbaya zaidi, kama ulikuwa hujui, Mudi ni mtu anayeishi na virusi vya ukimwi kwa muda mrefu sasa. Sasa kama alikuingilia kwa nguvu, si tayari amekuambukiza? So mimi siwezi kuishi na wewe tena, maana tayari una virusi vya ukimwi. Alimalizia Chidi na Yasinta macho yakamtoka. Alikuwa ameingia kwenye mtego wa panya. Sio kweli mume wangu, Mudi hajanibaka. Aliongea Yasinta na Chidi macho yakamtoka na kusema, wewe si ndio umeniambia Mudi alikubaka? Inakuwaje hajakubaka tena? Alihoji Chidi na Yasinta akaongea kwa upole. Alitaka kunibaka lakini akashindwa. Anashindwaje wakati mlikuwa wawili tu? Wakati huo Yasinta kazuiwa na Ibra. Sitaki kusikia uongo mwingine hapa. Ondokeni. Aliongea Chidi kwa hasira na Yasinta akazidi kuchanganyikiwa. Baada ya kuongea hivyo, Chidi akataka kuondoka lakini Yasinta akamzuia. Akajiinamia chini kwa muda kisha akainua kichwa na kuongea, mume wangu, ukweli ni kuwa akina shemeji hawakunibaka. Aliongea kwa sauti ya upole na Chidi akatulia kisha akamuuliza kwa sauti iliyotulia, unamaanisha nini? Akiwa bado katazama chini akaendelea na kusema kwa sauti ya upole, niliwazushia tu ili wafukuze tubaki wenyewe. Alijibu Yasinta na Chidi macho yakamtoka tena. Yasinta, yani kumbe hata yale niliyoambiwa kuwa uliwazuia kuingia ndani siku waliowasili hapa, nayo ni kweli? Alihoji Chidi kwa hamaki na Yasinta akajinamia chini tena na kusema, ndiyo ni kweli, wala akina shemeji hawana kosa lolote, ila mimi tu ndo nilikuwa siwataki hapa. Aliongea Yasinta na Chidi hasira zikazidi kumpanda. Yaani ndugu zangu mimi huwataki, ila wewe ndugu zako niwakaribishe tu, si ndio? Mwanamke una roho mbaya wewe. Watu walikuwa wanakupenda na kukuthamini, lakini leo unawafanyia mambo ya ajabu kweli? Unadhani leo hii watakupenda tena? Sikuwahi kudhani wewe ni mwanamke wa aina hiyo. Aliongea Chidi kwa hasira kisha akakaa kimya kidogo na baadaye akaendelea. Mbaya zaidi umekuwa ukinifanya mimi ni bwege humu ndani. Yaani kumbe ndani ya nyumba yangu tunaishi mabwana wawili na mke mmoja, si ndio? Yasinta macho yalizidi kumtoka tena. Unamaanisha nini kusema hivyo mume wangu? Alihoji Yasinta na Chidi akadakia. Wewe unadhani sijui kama kuna mwanamume wako huwa anakuja hapa wakati mimi nikiwa nimekwenda kazini? Au ndio maana ulitaka ndugu zangu waondoke ili uendeleze ushenzi wako, si ndio? Maana wakibaki hapa watakuzibia kumuingiza mwanamume wako humu ndani, si ndio? Alimalizia Chidi na Yasinta akazidi kuchanganyikiwa. Alichokuwa hataki kitokee ndo kimetokea. Chidi alimtazama kwa muda kisha akamwambia, sasa kuanzia sasa msimamo wangu ni ule ule, fungasha kilicho chako. Sitaki kukuona kabisa katika macho yangu, ondoka hapa. Nilikuwa mjinga sana kukuamini na kuwatimua ndugu zangu bure. Ngoja niwafuate. Pumbavu zako wewe. Chidi aliondoka na kumwacha Yasinta akilia huku mdogo wake akimtazama tu bila kusema neno. Mipango yao yote ilikuwa imewageukia wenyewe. Walichokitaka hawakukipata na mbaya zaidi kombora limewageukia wenyewe. Na hapo ndo mwisho wa kisa chetu cha Yasinta. Usikose kufuata kisa kingine kitakachofuata hivi karibuni. Kumbuka kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kila kitu ninachokiweka kikufikie moja kwa moja kama notification kwenye simu yako. Lakini pia kumbuka kulike na kucomment kisha uniambie unanifuatilia kutoka nchi gani na mji gani. Mimi ni Director Mo. Ciao.